God has been good to us,
Mungu amekuwa mwema kwetu
and we really thank Him,
na tunamshukuru
and we honor His name
na tunalitukuza jina lake
because of what He's doing.
kwa kile ambacho anakifanya.
I just want to take a few minutes
Nataka nichukue dakika kidogo tu
to add on what was declared in the morning
kuongezea juu ya kile ambacho kilitangazwa asubuhi
about the better covenant that we have.
kuhusu agano bora ambalo tunalo.
And that is what we have been hearing from last week,
Na hiyo ndio ambayo tumekuwa tukisikia tangu juma lililopita,
that there is a better covenant.
kwamba kuna agano bora,
There is a better agreement for us
kuna agano bora kwetu
that has been sealed by the blood of Jesus.
ambayo imetengenezwa kwa damu ya Yesu,
That has been sealed by the blood of Jesus Christ. Imetiwa muhuri.
ambayo imetiwa muhuri kwa damu ya Yesu Kristo.
And we thank God for that.
Na tunamshukuru Mungu kwa hiyo,
Because what Jesus did on the cross,
kwa sababu kile ambacho Yesu alikifanya katika msalaba,
that he gave his life
ya kwamba alitoa maisha yake kwetu.
for us. I'm telling you, it is not just nothing.
Nakwambia sio kitu bure tu,
It is not just a common thing.
sio kitu cha kawaida tu,
It is something that we ought to celebrate here every other Sunday.
ni kitu ambacho tunapaswa tukisherekee kila Jumapili,
That now we are free in Him.
ya kwamba sasa tupo huru ndani yake,
That now we are better than the way we were before.
ya kwamba sasa tupo bora kuliko tulivyokuwa zamani,
That now we are operating in a better covenant.
ya kwamba sasa tuko katika agano ambalo liko, haleluya,
Hallelujah. A covenant that we don't need to pay anything.
agano ambalo hatupaswi kulipa chochote,
A covenant that does not require any other offering.
agano ambalo halihitaji sadaka ingine yoyote,
A covenant that is speaking because there is an offering that was given.
agano ambayo inazungumza kwa sababu kuna sadaka ambayo ilitolewa,
And that offering is the blood of Jesus Christ.
na hiyo sadaka ni damu ya Yesu Kristo.
A covenant that speaks healing to us.
Agano ambalo linazungumza uponyaji kwetu,
A covenant that speaks forgiveness to us.
agano ambalo linazungumza kusamehewa kwetu,
That through that covenant we are forgiven.
ya kwamba kupitia hilo agano tumesamehewa, sio ati tulisamehewa,
Not we were forgiven. Hallelujah. It is not a covenant that speaks of the past.
sio agano ambayo inazungumzia yaliyopita,
It is a covenant that speaks of now and the future.
ni agano ambayo inazungumzia sasa na siku za usoni, ya kwamba tumesamehewa.
That we are forgiven. And it is a continuous presence. It is something continuous.
Ni kitu cha kuendelea,
That even if you sin tomorrow,
ya kwamba hata ukifanya dhambi kesho,
God does not change his mind.
Mungu hajabadilisha mawazo yake,
You can still come in repentance
bado unaweza kuja kwa kutubu na unasamehewa.
and you are forgiven. Hallelujah.
Haleluya.
A covenant that has expressed to us the love of Christ
Agano ambalo limetuonyesha upendo wa Mungu wa Kristo
and how big and how much God loves us.
na jinsi Mungu anatupenda sana.
I say we are operating in a better covenant.
Nasema tuko katika agano bora.
Hallelujah.
Haleluya.
We are operating in a better covenant.
Tunafanya katika agano bora,
A covenant that, a covenant that lifted us.
agano ambayo
When I think about that, I just love God. Lifted us from the dunghill.
ilituinua kutoka kwa
Matope.
matope.
In other words, we did not choose him.
Kwa maneno mengine, hatukumchagua, alituchagua, akafanya agano,
He chose us. Made a covenant. Then came for us.
kisha akatukujia.
Hallelujah.
Haleluya.
Came for you.
Akakukujia mahali ambapo ulipokuwa katika uchafu wako, alikukujia,
Where you are. In your dirtiness. He came for you. Delivered you from there.
akakukomboa kutokana na pale, akakuokoa.
Saved you from there. Hallelujah.
Haleluya.
Then brought you to this covenant.
Kisha akakuleta katika hili agano,
And through the covenant and the terms of the covenant,
na kupitia lile agano na sheria za lile agano
we are being cleansed.
We are being sanctified.
Tunasafishwa,
Yeah. We are being sanctified.
tunanuishwa
Day in, day out.
kila siku.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the better covenant.
Hiyo ndio agano bora.
He has loved us.
Ametupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things I want to mention here.
Kuna vitu nataka nivitaje hapa,
Some of them were mentioned in the morning.
vingine vilitajwa asubuhi,
I might touch on them, but a little bit.
ninaweza nikaviguzia kidogo tu,
That there are things that the Better Covenant
lakini kuna vitu ambavyo agano bora lilifanya kwetu.
did for us. This covenant that has been sealed with the blood of Jesus.
Hii agano ambayo imetiwa muhuri kwa damu ya Yesu,
And that is why we partake of the Holy Communion oftenly.
na ndio maana tunashiriki damu ya Yesu kila mara,
So that we can remind ourselves that there is a blood that was shed for us.
ili tujikumbushe ya kwamba kuna damu ambayo ilimwagwa kwetu sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a blood that was shed for you and me.
Kuna damu ambayo ilimwagika kwako na mimi.
There is a body that was broken for you and for me.
Kuna mwili ambao ulichinjwa kwako na kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
To usher us in to a better covenant.
Kutuingiza kwa agano bora,
To usher us in into a relationship that we have lost
kutuingiza kwa mahusiano ambayo tulikuwa tumepoteza katikati yetu na Baba, kutukumbusha ya kwamba unajua nini,
between us and the Father. To remind us that you know what? The DNA that we carry
chembechembe za damu ambazo tunazibeba
is not a DNA, it's not carnal.
sio vya kiasili.
Hallelujah. We carry the identity of Christ.
Haleluya. Tunabeba utambulisho wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we are not partaking it as a ritual.
Basi hatushiriki kama tamaduni,
Hallelujah. It is not a ritual.
sio tamaduni.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if it becomes a ritual,
Kwa sababu ikifanyika kuwa tamaduni,
we will begin worshiping that event.
tutaanza kuiabudu.
Are you getting? We will leave the honor of it and begin worshiping it.
Tutamuacha yule ambaye anaimiliki na alafu tuanze kuiabudu,
And it will lose the meaning.
na itapoteza maana yake.
Hello? Bwana Yesu asifiwe. And when it loses its meaning, we begin partaking it without understanding.
Na ikipoteza maana yake, tunaanza kushiriki bila kuelewa,
Then we become spiritually sick
kisha tunakuwa wagonjwa wa kiroho
and begin following people
na tunaanza kuwafuata watu
because of an event that Jesus said, when you partake of this, it is only
kwa sababu ya tukio ambalo Yesu alisema ukilishiriki ndiyo tu
in remembrance of me.
kwa kunikumbuka mimi.
In other words, remember the covenant that you have had with the Father.
Kwa maneno mengine, kumbukeni agano ambalo mmekuwa nalo na Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Amen. So you don't need any other offering
Basi hauhitaji sadaka ingine yoyote kushiriki hii.
to partake of this. No.
Hapana.
No.
Hapana.
Listen.
Sikiza.
This Better Covenant has allowed me and you
Hili agano bora limenikubalia mimi na wewe
to partake the Holy Communion even in our houses.
kushiriki damu ya Yesu hata katika nyumba zetu.
It is not a special event.
Sio tukio la maana,
Hallelujah. Hallelujah.
sio tukio spesheli,
Special, exactly. It's an event that binds us, that reminds us. It is something that it is done to remind us
ni tukio ambalo hufanyika kutukumbusha
of the covenant that we have had.
agano ambalo tumekuwa nalo
Amen. With the Father through Jesus Christ.
na Baba kupitia Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So we don't worship it.
Basi hatuiabudu, lakini tunamwabudu yeye ambaye anaimiliki na tunamkumbuka yeye.
but we worship the owner and we remember him. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Now, through this better covenant,
Sasa kupitia hili agano bora,
number one,
cha kwanza
it has brought God his desired fruit. Imemletea Mungu.
imemletea Mungu tunda ambalo alilitamani.
Aha. His desired fruit.
Tunda ambalo alilitamani.
Matthew 21 verse 33
Mathayo 21:33
to verse 40.
hadi 40.
Matthew 21 verse 33 to verse 40.
Mathayo 21:33 hadi 40.
Can you read it for me, please?
Inasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake.
Yeah.
Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga, na huyu wakamua, na huyu wakampiga mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima?
Continue. Wakajibu.
Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Now, this is a story of a farmer
Hii ni hadithi ya mkulima
that planted a garden somewhere,
ambaye alipanda shamba mahali, ambaye alipanda mizabibu mahali,
a vineyard somewhere. And there were servants who were working there.
na kulikuwa na watumishi ambao walikuwa wanafanya pale kazi.
And the Bible says, no, they were not servants.
Na Biblia
They were people that were tenants, wapangaji,
walikuwa wapangaji ambao walikuwa pale.
that were there. And the Bible says, the owner of this land
Na Biblia inasema mmiliki wa hili shamba
tried three things
alijaribu vitu vitatu
by sending his servants.
kwa kutuma watumishi wake.
The first time and the second time,
Mara ya kwanza na ya pili
he sent his servants.
alituma watumishi,
And these tenants killed the servants.
na hao wapangaji wakawaua wale watumishi.
Now, this is a parable.
Sasa hii ni hadithi.
And the first and the second servant,
Na wale watumishi wa kwanza na wa pili
it speaks about the law and the prophets.
inazungumzia sheria na manabii.
Because God brought the law
Kwa sababu Mungu alileta sheria
because he wanted some fruit from his people.
kwa sababu alitaka watu wake watoe matunda.
He wanted a worshiper from his people.
Alitaka maabudiwa kutokana kwa watu wake.
That is why the law was brought,
Ndio maana sheria ilikuja
so that man can be reconciled back to him.
ili mtu arudishwe kwake Mungu.
But when the law came, it failed to reconcile us back to the Father.
Lakini sheria ilipokuja ikashindwa kuturejesha kwa Baba.
Then the prophets came, major and minor.
Kisha manabii wakakuja, wakuu na wadogo.
But even with that, it was impossible for man to be reconciled back.
Lakini hata na hiyo haikuwezekana kwa mwanadamu kurejeshwa.
Then this master said, now I am going to send my son,
Kisha huyo mkuu akasema, sasa namtuma mwana wangu
and they will honor my son,
na watamheshimu mwana wangu, kwa sababu wanajua ni mwana wangu.
because they know it is my son. And that son is Jesus Christ.
Na huyo mwana ni Yesu Kristo.
And the Bible says that they killed him the same way they killed Jesus.
Na Biblia inasema ya kwamba walimuua vile vile walipomuua Yesu,
But it is by the death of Jesus
ya kwamba ni kwa kupitia kwa kifo cha Yesu
that our redemption
Inasema
Jesus became a seed
Yesu alifanyika mbegu
so that we be the fruit.
ili tuwe tunda.
Hallelujah.
Amen.
So we are the fruit
Basi sisi ni matunda
of the seed that God planted.
ya mbegu ambayo Mungu aliipanda,
And that seed died.
na hiyo mbegu ikafa.
So by the better covenant,
Basi kwa agano bora
God got his desired fruit.
Mungu alipata matunda ambayo aliyataka,
Who is me and you?
ambaye ni mimi na wewe.
We are the fruit of his vineyard.
Sisi ni matunda ya mzabibu wake.
That is why he sent the Holy Spirit.
Ndio maana alimtuma Roho Mtakatifu
So that in this fruit there is going to be the fruit of the Spirit,
ili kwa hili tunda kuwe na tunda la Roho Mtakatifu
which is the will of God.
ambalo ni mapenzi ya Mungu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the desire of God
Basi matamanio ya Mungu ilikuwa
was that he gets man back to himself
ampate mwanadamu arudi kwake
so that he can use this man
ili aweze kumtumia
to expand his kingdom on earth.
kuendeleza ufalme wake katika ulimwengu.
That is why this covenant is better.
Ndio maana hili agano ni bora.
The other covenants were not able to do that.
Maagano mengine hayakuweza kufanya hivyo.
Hallelujah. They were not able to do that.
Hallelujah. Hayakuweza kufanya hivyo.
Number two, he reconciled us back to the Father.
Cha pili, aliturejesha kwa Baba.
I think that one we were taught in the morning.
Nafikiri hiyo tulifunzwa asubuhi
That we have been reconciled back to the Father.
ya kwamba tumerejeshwa kwa Baba.
Hallelujah.
Hallelujah.
We have been reconciled.
Tumerejeshwa.
In other words, do you know what reconciliation is?
Kwa maneno mengine, unajua kurejeshwa ni nini?
Reconciliation is something that was one,
Ni kitu ambacho kilikuwa kimoja kisha kikavunjwa
then it was broken. It became two parts.
ikawa vitu viwili.
One thing, but it has become two parts.
Kimoja lakini kimekuwa vitu viwili.
Now, reconciliation is bringing these parts together.
Sasa kurejeshwa ni kuleta hivi vitu viwili pamoja.
Am I teaching someone?
Ninamfunza mtu
Bringing these two things that are broken together.
kuleta hivi vitu viwili ambavyo vilikuwa vimevunjika pamoja.
So Jesus was broken
Basi Yesu alivunjika
to bring us back to himself.
kuturejesha kwake.
So this is where grafting comes in.
Hapa ndiyo kuwekezwa pamoja kunakuja.
We have been grafted in him
Tumewekezwa ndani yake
so that we can drink from him.
ili tukaweze kunywa kutokana kwake.
2 Corinthians chapter 5 verse 18.
Wakorintho wa pili 5:18.
Verse 18.
18
It says what? To 20.
inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Because we have been reconciled with him,
Kwa sababu tumerejeshwa kwake,
he has given us the ministry of reconciliation.
ametupa huduma ya upatanisho.
In other words, the way we were reconciled is the way we need to reconcile with other people.
Kwa maneno mengine, jinsi tulipatanishwa ni jinsi tunapaswa kupatanishwa na watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because through reconciliation,
Kwa sababu kupitia kupatanishwa
or where reconciliation is,
au mahali ambapo kuna patanisho kuna kusamehea.
there is forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Mwaisikia mtu akisema huyo nimemsamea lakini sitasahau? Mwaisikia mtu akisema hivi? Bwana Yesu asifiwe. Ama umewahi sema hivi? Umewahi? Ehe, nitamsamehe. Nimefanya nini? Nimemsamea, lakini hiyo kitu hapa haiwezi toka. Hello? Haiwezi toka. Listen, reconciliation. When you are reconciling, what it means is whatever was broken has been brought back.
Sikiza, ukipatanisha inamaanisha ya kwamba kile ambacho kilikuwa kimevunjwa kimerejeshwa.
And when we continue growing in Christ,
Na tukiendelea kukua ndani ya Kristo,
hapo mahali ambapo tuliunganishiwa na yeye panaanza kupotea.
Ile alama inaanza kupotea. Sijui kama nimeiweka vizuri. Mahali tuliunganishiwa kuna kuanga na alama hapo, si ndio? Hiyo alama inaanza kupotea. Kwa nini? Kwa sababu tunaanza kuunganika, ngozi yake inaanza kukua ngozi yetu. Mnanielewa? Jina la Bwana lipewe sifa. And because of that reconciliation,
Na kwa sababu ya hilo patanisho,
now we have access to him.
sasa tunaweza tunampata,
That we approach the throne with confidence.
ya kwamba tunaenda katika enzi yake na ujasiri.
We don't fear anything anymore.
Hatuogopi chochote,
Because there is a covenant that speaks on our behalf.
kwa sababu kuna agano ambayo inatuzungumzia,
And that covenant is a better covenant.
na hilo agano ni agano bora.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 3, he has removed us from all condemnations.
Cha tatu, ametuondoa kwa kila hukumu
All
yote,
condemnations.
hukumu yote.
The Bible says in Romans chapter 8 verse 1
Biblia inasema katika Warumi 8:1
that there is no, therefore, no condemnation to those that are in Christ Jesus.
ya kwamba basi hakuna hukumu tena kwa wale ambao wapo ndani ya Kristo Yesu.
It says, therefore, there is no condemnation to those that are in Christ Jesus.
Sema basi hakuna hukumu kwa wale ambao wapo ndani ya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is no condemnation to us that are in Christ Jesus.
Hakuna hukumu kwetu ambao tupo ndani ya Kristo Yesu.
Anything that comes to condemn you
Chochote ambacho huja kukuhukumu
was finished by Jesus on the cross.
kilimalizwa na Yesu msalabani.
Anything that comes to condemn you,
Chochote ambacho huja kukuhukumu, haleluya,
hallelujah, has been finished with the work of the cross.
kimemalizwa na kazi ya msalaba.
That is why we are free in him.
Ndio maana tupo huru ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are free in him.
Tupo huru ndani yake.
In him we move.
Ndani yake tunatembea.
In him we live.
Ndani yake tunaishi.
In him we have our being.
Ndani yake tuna umbo letu.
That is what Jesus did for us
Hiyo ndiyo ambayo Yesu alitufanyia katika msalaba.
on the cross. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 2, the Bible says, for the law of the Spirit of life has set you free in Christ Jesus from the law of sin and death. For God has done what the law weakened by the flesh could not do, by sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin he condemned sin in the flesh, in order that the righteous requirement of the law might be fulfilled in us, who walk not according to the flesh, but according to the Spirit. Praise the name of the living God. In other words, when God looks at you,
Kwa maneno mengine, Mungu akikutazama,
because you have Jesus in you,
kwa sababu una Yesu ndani yako, anamuona Yesu.
he sees Jesus. Where you are to be judged, you are not judged anymore.
Mahali ambapo ulipaswa hukumu, hauhukumiwi tena.
What other better covenant
Agano ingine bora iko wapi
will we be waiting for
ambayo tutakuwa tunaisubiria?
apart from this one?
Wacha hii.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are justified by Jesus. Tumepewa haki katika Yesu Kristo. That is why we cannot be condemned.
Ndio maana hatuwezi hukumiwa.
Number 4,
Cha nne,
this better covenant has redeemed us from the curse of the law.
hili agano bora limetukomboa kutokana na laana ya sheria.
Where the law could have cursed us.
Mahali sheria ingetulaani,
Turn to your neighbor, tell your neighbor you are uncursable.
mwambie jirani hawezi laaniwa.
Tell your neighbor you are uncursable.
Mwambie jirani hawezi laaniwa.
Where the law was to curse us,
Mahali sheria ingetulaani, Yesu alikuja akatupa agano bora kutukomboa kwa hiyo laana.
Jesus came, gave us a better covenant to redeem us from that curse. You read Galatians chapter 3.
Wagalatia 3
You read from verse 1 to verse 13 there.
Kutoka mstari wa kwanza hadi 13.
You will see what Paul is speaking to Galatians.
Utaona kile Paulo anawazungumzia Wagalatia.
He is asking Galatians, so foolish Galatians,
Anawauliza, nyinyi Wagalatia wapumbavu, nani aliwaroga?
who bewitched you? Hallelujah.
Hallelujah.
Which
Ni gani?
Which
Mchawi mgani
bewitched you
aliwaroga?
that you have forgotten
Ya kwamba mmesahau
what you got by grace?
mlichokipata kwa neema.
You now want to maintain it by the law.
Sasa mnataka kukiweka kwa sheria.
You cannot maintain what you got by grace with the law.
Hamuwezi mkaweka kile ambacho mlichokipata kwa neema.
In fact, the law cannot sustain what grace has given us.
Sheria haiwezi weka kile ambacho neema imetupatia.
Hello? So the Galatians were trying to maintain
Basi Wagalatia walikuwa wanajaribu kuiweka
the salvation they received
wokovu ambao waliupata
through or by the law.
kupitia sheria.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen.
Sikiza.
You cannot maintain that salvation that you have received by practicing the law.
Hauwezi ukaweka huo wokovu ambao umeupata kwa kufanya sheria.
Hallelujah. That is why he says in a scripture there that if you want to live by the law, then live by the law.
Ndio maana nasema ya kwamba ukitaka kuishi kwa sheria, basi ishi kwa sheria.
Don't just follow one law.
Usifuate tu sheria moja.
Follow all of them.
Zifuate zote ikiwa unaweza.
If you can manage. But if you want to live by grace,
Lakini ukitaka uishi kwa neema,
then you ought to live by grace.
basi unapaswa uishi kwa neema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
You ought to live by grace.
Unapaswa uishi kwa neema.
Because we have been redeemed.
Kwa sababu
Tumenunuliwa.
tumenunuliwa.
Hallelujah. We have been redeemed from the curse of the law.
Hallelujah. Tumenunuliwa kutoka kwa laana ya sheria.
How many of us normally or sometimes redeem their bonga points?
Wangapi wetu wakati mwingine hutoa points zao?
Watu wa bonga points, bonga points, bonga points. Kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Listen, when you have money, you buy credit.
Sikiza, ukiwa na pesa unanunua credit.
You are able to buy credit.
Unaweza ukainunua.
Right? Si ndio? Now, the credit that you buy,
Sasa ile credit ambayo unainunua,
credo ambayo umeinunua, gives you some points.
inakupa point fulani.
Right? Now, those points are kept by that company that has given you credit.
Sasa zile pointi zinawekwa na hiyo kampuni ambayo imekupatia.
Hello? Amen. Now, during your days of wilderness,
Kwa siku zako za jangwa,
the season of wilderness,
zile siku za jangwa,
when you don't have money,
wakati ambao hauna pesa,
Bwana Yesu asifiwe. You remember that I have been a good customer of this company.
unakumbuka nimekuwa mnunuzi mzuri kwa hii kampuni, nimekuwa nanunua,
I've been buying credit. So there are points that I can redeem.
basi kuna alama ambazo ninaweza nikazitoa.
Do you pay for bonga points?
Unalipiza alama.
Do you pay for them? Hallelujah. Why? Because you had paid for them earlier.
Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa umezilipia pale awali.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are redeeming them because they have been paid for.
Unazitoa kwa sababu tayari zimeshalipiwa.
It is a profit of the credits that you have been buying.
Ni ongezeko ya zile ambazo umekuwa unanunua.
Are we together? So when the Bible says that we have been redeemed,
Biblia ikisema ya kwamba tumenunuliwa,
that means that there is someone that has paid the price already.
hii inamaanisha tayari mtu ameshalipa gharama.
Hallelujah. We are enjoying the Of a paid price.
Hallelujah. Tunafurahia alama za kitu ambacho tayari kimeshalipwa.
So the curse that was broken on the cross
Basi laana ambayo ilivunjwa katika msalaba
iliwachilia bonga points. Tuko pamoja? Those bonga points came by grace and you want to enjoy them.
Hizo pointi zilikuja kwa neema na lazima uzisherekee.
You don't need to pay anything else.
Hauhitaji ulipe chochote.
The price has been paid.
Tayari imeshalipwa.
The cost has been paid.
Gharama imelipwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Someone has paid the price.
Mtu tayari amelipia.
And we have been redeemed now.
Na tumenunuliwa sasa.
You know what the law brings?
Unajua sheria inaleta nini?
Everywhere where there is law,
Kila mahali ambapo kuna sheria, Kuna laana.
there is a curse. Why? Because if you don't do according to this, then this will happen to you.
Kwa nini? Usipofanya kulingana na hiki, basi hiki kitakufanyikia.
But where there is no law,
Lakini mahali ambapo hakuna sheria, Hakuna laana.
there is no curse. So grace came to deliver us from every curse.
Basi neema ilikuja itukomboe kutokana na kila laana.
That is why the Bible says when you are in Christ,
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo, Wewe ni kiumbe kipya.
you are a new creation. The old is gone and the new has come.
Ya kale yameenda Na yapya yamekuja.
The minute you stepped into Christ,
Wakati tu unaingia ndani ya Yesu,
even your ancestors
hata mababu zako
cannot dictate your life anymore.
Hawawezi elekeza maisha yako tena,
Why? Because you are now in Christ.
kwa sababu wewe sasa upo ndani ya Kristo.
There are prayers that are errors.
Kuna maombi ambayo hayapaswi.
If you are in Christ fully,
Ikiwa upo ndani ya Kristo kabisa, kuna vitu haviwezi kukufuata.
there are things that cannot follow you. Why? Because you are hidden in Him.
Kwa nini? Kwa sababu umefichwa ndani yake.
Hallelujah.
Amina.
You are hidden in Him.
Umefichwa ndani yake.
This is what is called uncommon, because it is not common.
Hii ndiyo mahubiri ambayo hayapo.
Why? Because when man wants anything from your life, they will introduce law.
Kwa nini? Kwa sababu mtu akitaka chochote kutokana na wewe, wataleta sheria.
They need your money, they will introduce law.
Wanahitaji pesa yako, wanaleta sheria.
And read the scripture
Na wanasoma andiko kulingana na sheria.
according to the law. But listen to me.
Lakini sikiza,
Even our givings today in this new covenant is out of love.
hata kutoa kwetu leo kwa agano jipya ni kutokana na upendo.
Hello? We give because we love. We love Him.
Tunatoa kwa sababu tunampenda,
And because also of that love
na kwa sababu ya huu upendo pia ambao tunampenda.
that we love Him. Listen, God takes that giving
Sikiza, Mungu huchukua hiyo kutoa
and begins to activate His principle of prosperity
na anaanza kuchochea kanuni yake ya ufanisi juu ya maisha yako.
upon your life. But do you know what?
Lakini unajua nini?
God is not a respecter of persons.
Mungu sio mtu ambaye anaheshimu watu.
God is not channel one.
Mungu sio chaneli ya kwanza.
God can make a decision to just bless you.
Anaweza fanya maamuzi ili tu akubariki wewe.
Yaani yeye sio channel moja. Hallelujah. He can make a decision to just love, bless you.
Anaweza fanya maamuzi ili tu akubariki wewe.
He is divine.
Yeye ni wa kiungu.
His thoughts are not our thoughts.
Mawazo yake sio kama yetu.
Hallelujah. He says, if you lift me, I will draw men to myself,
Anasema mkiniinua nitawavuta watu kwangu, sio kwa watu.
not to people. Are we together? So we need to beware of old prophets.
Basi tunafaa tuwe makini kwa manabii wazee.
They are there to suck your anointing
Wako pale kuvuta mafuta yako
and finish your service in the kingdom.
na kumaliza utumishi wako katika ufalme.
Remain with Jesus.
Baki ndani ya Yesu.
I say remain with Jesus Christ.
Nasema baki ndani ya Yesu Kristo.
Beware of the old wineskin.
Kuwa makini kwa
Viriba.
viriba vizee,
Because when you pour your new wine,
kwa sababu ukiweka
Divai mpya. If you pour your new wine into an old wineskin,
Ukiweka divai yako mpya ndani ya kiriba ambacho ni kizee,
it will be a waste.
itakuwa ya kuharibu.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amina.
It will be a waste.
Itaharibika.
So the Better Covenant
Basi agano bora
gave us a new wineskin,
lilitupatia kiriba kipya
which is Jesus Christ, that we can put all our gifts,
ambacho ni Yesu Kristo, ya kwamba tunaweza tukaweka zawadi zetu,
our anointing in him.
mafuta yetu ndani yake, tunaweza tukamwamini
We can trust him with everything that we have, and they will become better.
na kila kitu ambacho tuko nacho, na vitakuwa bora.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Beware of the five foolish virgins.
Kuwa makini kwa
Wali.
wanawali watano wapumbavu.
Do you know why you should be careful?
Unajua kwa nini?
It is because they don't have extra oil.
Ni kwa sababu hawana mafuta ya ziada.
Hallelujah.
Haleluya.
What they are coming for
Kila mtu anakikujia ni mafuta yako ya ziada,
is your extra oil. The one that you get in prayer.
yale ambayo unayapata kwa maombi.
So you begin now, you are praying, you begin now to stop praying.
Ulikuwa unaomba, sasa unaacha kuomba
Because they don't have extra oil.
kwa sababu hawana mafuta ya ziada.
They need your extra oil.
Wanahitaji mafuta yako ya ziada.
Hallelujah. And the way they come,
Haleluya. Na jinsi wanavyokuja,
they show you that they come like bosses
wanakuja kama mabosi
with false humility.
na unyenyekevu wa uongo.
Beware of them.
Kuwa makini.
Let Jesus remain to be your source
Wacha Yesu abaki kuwa asili yako
and your dependence. Na tegemeo.
na tegemeo lako.
Number 6, which is the last one.
Cha sita,
This Better Covenant has brought us an everlasting rest.
agano bora imetuletea pumziko la milele.
Hebrews chapter 4.
Waibrania 4
You read from verse 1.
kutoka mstari wa kwanza.
It has brought us an everlasting rest,
Imetuletea pumziko la milele
which is true Sabbath.
ambao ni sabato ya kweli.
Hallelujah.
Amina.
Everlasting rest.
Pumziko la milele.
I want us, as we partake of the Holy Communion,
Nataka tunapochukua meza ya Bwana
we partake it with revelation today,
tuchukue na ufunuo leo
that you know we have found rest in Jesus Christ.
ya kwamba tumepata pumziko ndani ya Kristo,
And there is nowhere else,
na hakuna pengine
nowhere else that we can find such rest,
popote ambapo tunaweza tukaipata
which is everlasting.
ambayo ni ya milele.
Hebrews chapter 4, what does it say
Waibrania 4 mstari wa kwanza.
as we finish?
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Leo.
Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingaliinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
The Swahili word is raha. I'm not sure about that. But the English word is rest.
Neno la Kiingereza ni pumziko.
That we have been ushered into his rest.
Ya kwamba tumeletwa ndani ya pumziko yake.
That today if you hear his voice, do not harden your heart.
Ya kwamba leo ukisikia sauti yake, usiweke mgumu moyo wako.
Just receive him.
Mpokee.
Accept him.
Mkubali.
Because when you receive him,
Kwa sababu ukimkubali,
you receive rest.
Ukimpokea unapokea pumziko ambayo ni ya wingi.
That is abundance. Praise the name of the living God.
Yesu asifiwe.
Everlasting rest.
Pumziko ya milele.
True rest.
Pumziko ya kweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
True Sabbath rest.
Sabato ya kweli.
It is in him.
Ipo ndani yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu.
It is in him.
Ipo ndani yake.
So we don't need to harden our hearts.
Basi hatupaswi tuweke mioyo yetu migumu.
We just need to hold on him.
Tunapaswa tumshikilie.
Listen to him.
Msikize.
And rest in him.
Na tupumzike ndani yake.
And enjoy life.
Na tufurahie maisha.
Even in our salvation.
Hata katika wokovu wetu.
I speak a better covenant.
Nazungumza agano bora kwa maisha yako Kutoka leo.
in your life from today. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
May you enjoy your life in salvation in the name of Jesus.
ufurahie maisha yako ndani ya wokovu Kwa jina la Yesu.
If there is anything that has come to condemn you,
ikiwa kuna kitu ambacho kinakuja kukuhukumu,
that thing is null and void.
Hicho kitu kimekika ni hapana.
Why? Because you are in Christ.
Kwa sababu upo ndani ya Kristo.
And Christ is enough.
Na Kristo ametosha.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Let's rise up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
As we honor God.
Tunapomheshimu Mungu.
As we worship Him.